Kijana huyu jina lake anaitwa Abduli. Abduli ana moyo wa upendo wa kujitoa sadaka. Abduli yuko lazi aumie awasaidie wengine. Yuko lazi yeye atokwe na machozi wengine wapatwe na furaha. Siku moja alijikuta akiumia zaidi baada ya kuona anayemsaidia anafurahia kuumia kwake naye anashangilia kufurahia kwake. Kitu hichi kilimwangusha sana Abduli. Abduli akaapa mbele ya umati wa watu akasema hatorudia tena tabia yake ya uvumilivu na upendo kwa wengine. Akiwa katika kuapa kule, alitokea mzee mmoja na kumwambia, kijana wangu, tabia ni kama ngozi, ukitaka kuitoa maumivu makali yatakupata. Je, uko tayari kuchunwa ngozi yako ili uvae ngozi nyingine ambayo haitakustiri kwa lolote zaidi ya kifo kitakufata? Abduli aliwaza maneno yale kwa sababu alikuwa bado ana moyo wa huruma na upendo. Akaona ni kweli kabisa, ni bora kumsamehe mmoja na kuto kuacha mia waangamie. Hivyo aliamua kutoa msamaha kutoka moyoni mwake. Baada ya maneno ya mzee yule, Abduli alijua kabisa wanadamu duniani hawafanani, kila mtu ana tabia zake. Kikubwa ni yeye kubadilika kutokana na mazingira. Baada ya kulijua hilo, Abduli hakuteseka tena katika maisha yake. Aliishi kwa furaha na alifanya mambo yote kwa mipaka aliyonayo. Hii ndiyo simulizi ya Abduli.